Tegemei mabadiliko makubwa kulingana na haya ambayo ninayaona yanaendelea kwenye chama tawala. Unapojadili wasanii, ni moja ya watu ambao tunaamini wa kuheshimiwa katika jamii yetu, lakini aina ya wasanii kama Baba Levo, Mwijaku na wengine wanajiita machawa. Kiswahili unaposema chawa ni kiumbe ambaye anatokana na uchafu. Kwa hiyo kwa misingi kama hiyo, kama watu ambao wamejitanabaisha kwamba ni wachafu na tumeona siasa zao, kwa maana utoaji wao wa maoni, ukosoaji wao au kusifu umejitanabaisha katika uchafu na sio uhalisia. Sitegemei kuwa na bunge imara ambalo linaweza kuisimamia serikali. Katika taifa letu tumeshuhudia baadhi ya mabunge ambayo ni ya kupigiwa mfano. Kwa mfano bunge la mzee wetu Sitta tulilikosoa pale panapobidi kukosolewa, lakini tulilipongeza pale panapobidi kupongezwa. Kwa nini lilikuwa lina picha kama hilo? Ni kwa sababu kulikuwa kuna watu madhubuti kama kina Lissu, kina Zitto na mahafidhina wengine wa chama tawala na vyama vya upinzani ambao waliisimamia, kuishauri na kuikosoa serikali. Lakini bunge hili ambalo linakwenda kumalizika, tunaona kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni bunge ambalo kwa asilimia kubwa likisifu na kupongeza. Eneo la kukosoa na kuiwajibisha serikali hatujaona hilo. Lakini pia kama tutafanya makosa mengine pasipo kuangalia aina ya demokrasi tunayokwenda nayo katika kupata watu wenye sifa, aina ya uteuzi na uchujaji kama utakuwa ndio huu, maana yake tutakwenda kupata bunge la hovyo kuliko mabunge yote ambayo tuliwahi kuyashuhudia katika taifa letu. Sina maana kwamba mabunge yote yalikuwa ni ya hovyo. Yako mabunge ambayo tuliyapongeza na yako mabunge ambayo tuliyakosoa kama wananchi pale ambapo tuliona hayawajibiki kwa niaba ya wananchi. Lakini bunge ambalo linabeba watu kama hawa ambao tunawataja, tutegemee kwamba tutapata bunge la hovyo. Kama tutapata bunge la hovyo, maana yake tutapata sauti ya wananchi ambayo haiwezi kuisimamia, kuishauri, kuikosoa wala kuiwajibisha serikali pale bunge linapobidi kuiwajibisha serikali.